Nasema ndo wakati mzuri wa kwenda kuyafahamu mengi sana kuhusiana na Puma Pris na vile vile kuhusiana na hayo yote tunaungana na Lilian Kanora, yeye ni mkuu wa kitengo cha masoko kutokea Puma Energy. Tutafahamu mengi sana kutoka kwake. Karibu sana Lilian.
Asante.
Mara yako ya kwanza kuja Crown, eh?
Yes, this is my mara yangu ya kwanza.
Ah, mara yako ya kwanza.
Ndio.
Karibu nyumbani.
Asante.
Sisi tunasema hapa ni nyumbani. Kabla tujafika kwenye Puma Pris, tuanze kwanza na Puma Energy. Tuambie kuhusiana na Puma Energy Tanzania.
Alright. So Puma Energy Tanzania kwanza kabisa ni kampuni ya Kitanzania. Na nikisema kampuni ya Kitanzania inamaanisha kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina hisa 50% na 50% nyingine ni ya mwekezaji. Kwa hiyo hii ni kampuni yetu ya Kitanzania. Na sisi ni tumejikita katika kuagiza, kutunza pamoja na kusambaza bidhaa za nishati. Na nikizungumzia nishati nazungumzia zote. Kwenye nishati watu wengi wanatufahamu kwa ajili ya mafuta, lakini tuna ground fuels ambayo ni mafuta ya petroli na dizeli. Kuna vituo zaidi ya 100 Tanzania nzima ambayo ni coverage kubwa sana. Pia lakini tuna mafuta ya ndege. Yes, watu wengi huwa wakipanda ndege sababu hakuna kituo cha ndege pale airport, unakuwa hujui nani kakuwekea, lakini ukiangalia vizuri utaona kuna matenki matenki, alafu kuna Puma Energy. Kwa hiyo tuna supply
Kuna kituo kwa kule juu.
Ehe, sio kituo, lakini kituo kiko pale airport ya hapa kuna kituo, lakini kule ndani ya airport tuna matenki yetu tumejenga.
Aha.
Mara nyingi unakuta labda ukienda Zanzibar pale, wakati mnasubiria gari linakuja linaweka mafuta kwenye ndege alafu linaondoka. Kwa hiyo tuna supply mafuta ya ndege kwenye airport 8 Tanzania nzima, ambapo 3 ni international airports na 5 ni local domestic.
Oh.
Lakini ukiacha hapo kwenye mafuta ya ndege tuna oil au wanaita vilainishi. Tunavyo vya Puma lubricants ambavyo ni kwa ajili ya mitambo na vyombo vya moto. Mwaka huu tuliongeza kitu kingine, tuliweka CNG. CNG ni kwa ajili ya magari ambayo yanatumia gesi. Kwa hiyo tuna CNG pia. Tuna huduma nyingi nyingi. Kwa hiyo ukizungumzia nishati, sisi Puma Energy tumecover kila kitu. Yaani wewe ukiwa ni mteja unajichagulia tu wewe unataka nishati gani, sisi tunayo. Kwa hiyo unajiamulia mambo.
Unajiamulia mambo yani.
Kwa hiyo sisi ndo Puma Energy in a nutshell. Na nikiongezea zaidi ya hapo tu ni sisi ni market leader. Market leader inamaanisha kwamba kwenye sisi tunakuwa regulated na EWURA. Kwa upande wa EWURA wanatoaga ripoti kila mwaka. Kwa hiyo sisi Puma Energy ndio kampuni ambayo iliagiza na kuuza mafuta mengi zaidi Tanzania nzima. Kwa hiyo hiyo ni mwaka 2024-2025.
Mwaka gani?
Yes. Kwa hiyo ukiangalia kwamba wateja pia wametuamini na tunawapa kile kilicho bora, ndio maana wanazidi kurudi na tunaweza kupata nafasi ya kuwa namba 1.
Wiki iliyopita watu walikuwa wanasikia pia tunazungumzia maduka ya Shop Express.
Yes.
Tuambie pia kuhusu hayo.
Yes, kwa hiyo Shop Express hii, haya ni maduka kwa lugha rahisi ya Kitanzania tunaita supermarket. Kwenye vituo vyetu vya Puma Energy utakuta kuna Shop Express, pale unaweza ukaenda ukapata mahitaji madogo madogo, inaitwa convenience shopping. Labda tuseme umetoka unataka kupata maji, unataka kupata mkate, kahawa or something, pale kwenye Shop Express unaweza ukapata pia hizo huduma.
Kahawa.
Kwa hiyo tunazo kwenye vituo vyetu vya Puma Energy.
Aha. Mtu akisikia Puma Pris, nini kimjie kwenye akili yake na kwa nini mliamua kuja na Puma Pris?
Yes. Puma Pris ni njia yetu sisi kuweza kuwarudishia wateja. Yes. Ujue kwanza mafuta ni kitu ambacho unakihitaji sana, lakini siku zote tunapoenda kununua mafuta roho inakuuma, eh? Ehe, na pia ukiangalia mambo yanavyozidi kufanyika huko Middle East, bei zina skyrocket. Kwa hiyo sisi tukaangalia ni jinsi gani tunaweza tukamshukuru mteja wetu au tukamreward. Tukaja na hii. So Puma Pris ni loyalty program au kwa Kiswahili wanasema ni huduma ya uaminifu ambayo inampatia mteja kila anavyokuwa amefanya manunuzi, sisi tunamrudishia. Tunamrudishia kiasi kidogo ambacho hichi kiasi yeye anaweza akarudi akanunua, unazi accumulate zile point. Anaweza akarudi akanunua mafuta au akanunua bidhaa zozote zinazopatikana kwenye portfolio ya Puma Energy. Nilisahau kutaja gesi. Tunayo Puma Gas pia. Kwa hiyo mtu anaweza akanunua mafuta, akanunua gesi ya kupikia nyumbani, anaweza akanunua hata gesi ya magari au akanunua bidhaa kwenye Shop Express. Kwa hiyo kupitia Puma Pris ni huduma ya loyalty program ambayo wateja wetu wanapofanya miamala au wanaponunua huduma katika vituo vyetu wanapata point, wanazitunza zile point au wanazi accumulate, alafu wanaweza wakazitumia tena kufanya manunuzi mengine kwenye vituo vya Puma Energy.
Natakiwa kufikisha pointi ngapi ili niweze kufanya manunuzi?
Sasa
Yes, kwa hiyo minimum unatakiwa kuwa na point 500, lakini unaweza ukazitunza. Tumetengeneza categories tofauti tofauti. Minimum kabisa ni point 500 ambazo ukiziconvert haraka haraka ni kama 1500. Yes, kutokana na thamani ya zile points tunazokupa mteja. Kwa mtu unaweza ukaamua kuanzia point 1500 labda nizitumie 1500, labda unaweza ukapata hata maji Shop Express. Yes.
Mm.
Lakini unaweza ukazitunza mpaka ukafika labda point 10,000 ambayo unaweza ukaweka mafuta ya kutosha, au ukaamua kuzitunza unavyotaka wewe, kwa sababu uzuri points zetu ni kwamba zinakaa hadi miaka 2.
Mm. Mhm.
Yes, kwa hiyo unaweza ukazi accumulate mpaka ukaona. Na kitu kingine ambacho nataka kukigusia ni kwamba loyalty program yetu ina utofauti kwa sababu tunakuonyesha thamani ya zile points zako. Mara nyingi mtu anaweza ukajikuta unaambiwa una mapoint 100,000 lakini huwezi kujua thamani yake ni shilingi ngapi. Kwa hiyo kila unapopata points unapata points zako ni kiasi hichi, lakini na thamani yake kwa T shillings.
Mm.
Kwa hiyo mwenyewe utaamua nitazitumia vipi.
Ah.
Sawa, sasa mtu pengine anatusikiza sasa hivi lakini inamchanganya bado, haelewi kwamba anatakiwa kufanyaje, anajiunga vipi, lakini ni kwa namna ipi? Kama ulivyosema unaweza ukawa na mapoint mengi lakini usijue ni kiasi gani. Sasa yeye baada ya anajiunga namna ipi kwanza, lakini baada ya kujiunga anatakiwa afanye namna ipi ili sasa kuenda sawa na kujipatia zile pointi zake ambazo ataona kabisa zinamlipa kwa njia hii.
Yes, ni rahisi sana. So Puma Pris ni application ambayo inapatikana kwenye Play Store pamoja na App Store. Kwa hiyo kama una simu ya Android au una simu ya iPhone, zote tu unaweza ukaenda kwenye Play Store yako au App Store ukasearch Puma Pris Africa. Baada ya hapo utaweza kupakua application. Kuna steps chache tu ambazo unaweza kufanya kujiunga. Utaweka details zako, namba yako ya simu ya WhatsApp, utapokea OTP. Baada hapo utaweka jina, utaweka na zile informations ambazo ni mandatory zitakuonyesha kwenye application, na baada ya hapo utakuwa umeshakuwa umejiunga kwenye Puma Pris. Ukifika kwenye kituo cha Puma Energy, unapokuwa umeshafanya manunuzi yako, umenunua mafuta au bidhaa yoyote, kuna QR code pale kwenye application. Wewe tunamuonyesha ule pump attendant QR code yako, anaiscan na POS machine yetu, points zako zinaingia hapo hapo. Yaani ni rahisi kama hivyo. Yes.
Kwa hiyo kwa njia ya simu unakuwa unaziona pale.
Ndio.
Na matumizi labda ukitaka kubadilisha unabadilisha vipi?
Kumaanisha kwamba
Unapozipata point sasa, labda mimi nimenunua gesi, nimenunua pengine kilainishi chochote, nimejipatia point zangu, labda nataka hizi nizitumie kwenye kujazia mafuta, sasa nafanya vipi?
Ndio. Yes. Sababu point zikishaingia kwenye application ni point zako. Wewe tunaona pale una point labda tuseme 5,000 na labda gharama hii point 5,000 labda ni 15,000 mfano nimetolea. Kwa hiyo wewe utaamua unataka kuzitumia vipi zile point. Hatukulimit. Unaweza ukapata point kwenye mafuta ukazitumia kwenye oil. Unaweza ukapata point kwenye shop ukazitumia kwenye kununua mafuta. Kwa hiyo unavyo accumulate point, haijalishi umezitoa wapi na utataka kuzitumia kutokana na ambavyo unataka wewe. Kwa hiyo hakuna limitation, ni wewe tu kutokana na kipindi hicho mahitaji yako yako wapi. Yes.
Kwa hiyo ujanja ni kutembelea tu vituo vyote vya Puma Energy.
Yes.
Nikipakua application ya Puma Pris sasa, ukiacha hii huduma ya points ambazo nazipata, kuna huduma nyingine yoyote?
Ndio. So kwenye application yetu tumemfikiria mteja end to end. Kwamba kwenye application anaweza kuona nini. Mara nyingi unakuta mtu unapanga safari, unaangalia pale tenki langu, unaanza kusema I know my car. Lakini hujui kituo kilichopo karibu yako kiko wapi. Kwa hiyo kupitia Puma Pris tunaweza kukuonyesha vituo vyote vya Puma Energy ambavyo vipo. Unaweza kuangalia hata Tanzania nzima. Kama wewe una plan kutoka hapa unaenda Morogoro, unaweza tu ukaangalia kutokea hapa Dar es Salaam, hapa Mikocheni niliposimama mpaka nafika Morogoro, utaamua mwenyewe unapita Bagamoyo au unapita Chalinze, utaona vituo vya Puma Energy njia nzima.
Mm. Mm.
Lakini kitu kingine ambacho unaweza kukipata ni kwamba watu wengi wanakuwa hawajui matumizi yao ya mafuta. Yes. Kwa hiyo kupitia Puma Pris unaweza ukaangalia statement yako ukaona kwamba ni kiasi gani umetumia kwenye mafuta.
Mm.
Unapata zile digital receipts hapo hapo.
Mm.
Lakini pia ukimwalika rafiki au ndugu au jamaa, unaweza kupata zile tunakupatia kama bonus points.
Mm.
Kwamba mimi nikikualika wewe Imani napata point 50 na unapata point 50. Kwa hiyo yes, kwa hiyo unavyokuwa unamrefer mtu wewe unakuwa unafaidika pia, unapata points.
Ah. Okay.
Yes.
Mpaka natamani nianze kualika watu. Hiyo ndo nilikuwa sijaipata.
Yaani pale kwenye WhatsApp group lako unatuma tu, unapa na kodi yako.
Sikujua kwamba kumbe naweza tu nikapiga tu pap kodi hiyo hapo bwana, na napata pointi zangu huku nyingine. Hii programu ina ukomo, Lilian?
Haina ukomo.
Maana unasema pointi zinakaa mpaka miaka 2.
Yes, points zinakaa miaka 2, lakini huduma ya Puma Pris, yani tunasema kwa Kiingereza is here to stay.
Mm.
Kwamba yani sio campaign.
Ah.
Ndio tuna campaign nasema weka wese pata points, lakini hii huduma ya Puma Pris yani imekuja na imewasili na imefika.
Mm.
Na kuweza pia kuwapa confidence wasikilizaji wetu au wateja wetu wanaotusikiliza sasa hivi.
Puma Pris kwanza, sababu Puma sisi ni multinational. As much as kwamba tupo Tanzania na pia tuna serikali ya Tanzania inaubia, lakini kwenye nchi nyingine zipo pia Puma Energy. Kwa hiyo Puma Pris imefanya vizuri sana kwenye bara la Latin America. Yes, kuna watumiaji zaidi ya milioni 2.5. Kwa hiyo Tanzania kwa upande wa Afrika hii ni nchi ya 4 tumeweza kulaunch kwenye network yetu. Kwa hiyo kama application ni kitu ambacho kipo, kimekuwa tested, kuna users wengi, na niwakaribishe tu watu wasio na wasiwasi sababu hakina ukomo. Points zitakuwa zina ukomo, lakini miaka miwili kweli watu utakuwa hujazitumia points zako.
Lazima bwana wewe umezitumia.
Utakuwa umezitumia, na hali hii ya uchumi lazima uwe umezitumia. Yes.
Unamwambia nini ambaye hajajiunga na Puma Pris mpaka hivi sasa?
Mimi namwambia huko unapoweka unapata nini? Yeah, sababu sisi exactly, sisi tunakwambia weka wese pata points kwa sababu kila unapofanya manunuzi, unaponunua chochote, wengi wananunua mafuta, tunakurudishia kwamba unapata na ile hela inakuwa ni ya kwako wewe.
Hilo ni swali.
Yes, kwa hiyo mimi napenda tu kuwakaribisha waweze kudownload application ya Puma Pris, waweze kujisajili, ni rahisi sana, na kila wanapotembelea kituo chochote cha Puma Energy Tanzania nzima, kama nilivyosema mwanzoni, tuna vituo zaidi ya 100 Tanzania nzima, yeye anaweza akapata huduma ya Puma Pris. Wachangamkie fursa.
Okay.
Yes.
Unaweza kutoa ile point kwa sababu inakuonyesha size imefika labda elfu ngapi? Mama kameza shoka.
Sasa hapo hata mjomba akimeza shoka, labda uweke mafuta ukamuone huko kijijini, au labda kama utakuweka
Naweza nikabadili matumizi.
Haibadiliki kuwa fedha mkononi.
haibadiliki kwa fedha mkononi, au labda kama unataka kuweka mafuta kwenye ambulance inaenda kumfuata mjomba. Unaweza ukatumia points zako. Kwa hiyo hazihamishiki kutoka mtu mmoja kwenda mwingine, ni za kwako, unazitumia. Lakini pia kitu kingine ambacho ni advantage, kuna watu ambao labda wewe umepewa kadi ya mafuta na kampuni. Yes. Ukiweka mafuta kwenye ile ukienda mafuta kwenye gari lako kupitia ile kadi yako ya kampuni, points ni za kwako. Ni za kwako wewe kama dereva, sababu sisi tunamreward dereva.
Kwa hiyo nikienda kama naendesha gari ya Crown, nimeweka kwenye kadi yangu hiyo, nani points zinakuja kwangu.
Zinakuja kwako.
Mlizingatia nini kuweka mgawanyo wa points? Kwa sababu nimeona ukinunua lita 1 ya mafuta ni unapata points 10, lakini ukinunua gesi points 50.
Yeah. Kwenye kila huduma na yenyewe kuna mahesabu tuliyafanya. Ujue huduma zinakuwa zinatofautiana. Kama ukiangalia mafuta ni huduma ambayo iko regulated na bei kidogo iko EWURA wametushikilia. Kwa hiyo sasa lakini ukiangalia kuna bidhaa nyingine kidogo kuna ile flexibility ya kujipangia bei na vitu vingine ambazo na market forces zinapanga bei. Kwa hiyo ukinunua mafuta unapata points 10 kwa kila lita moja, lakini ukinunua lubricants kwanza ni nikiwapa siri ndo ambayo ina points nyingi sana kabla ya gesi, na kwa sababu kwenye lubricants au oil ya gari kila 3,000 unayotumia kununua unapata pointi 10. Sasa imagine wewe mbeba unanunua ile lubricant ya tuseme nusu lita tu. Kwenye nusu lita ile tufanye roughly inauzwa 12,000. Kwenye 12,000 kuna 3,000 4, hizo tayari ni point 40. Lakini kuna watu wengine wanafanya service magari yao yanaweka lubricants ya lita karibia 4, wengine lita 6, sijui wengine lita 7. Kwa hiyo ukinunua lubricants 80,000, umenunua lubricants 50,000, imagine unapata points ngapi?
Point nyingi sana hizo.
Kwa hiyo lubricants ina points nyingi sana, lakini pia gesi, ule mtungi mdogo wa kilo 6 unapata points 50, ule wa size ya kati ule tunatumia nyumbani unapata points 60, na ule mkubwa unapata points 100. Yes, kwa hiyo gesi pia na yenyewe ina points nyingi nyingi nyingi.
I see.
Na ukienda kwenye maduka every 3000, kila 3000 unayotumia unapata points 10 pia.
Kitu gani mtu ana
Na ile ya magari, samani gesi ya magari.
Gesi ya magari pia kwenye kila 3000 unayotumia kwenye gesi ya magari unapata points 10.
Aha. Kajua hiyo nayo ina.
Yes, kwa hiyo na hiyo
Ila kitonga.
Hasara gani mtu anaipata ambaye hajajiunga na Puma Pris?
Nitamwambia anapoteza. Anapoteza kwa sababu mafuta utanunua tu, lakini imagine kwamba unapokuwa unanunua mafuta alafu unapata hela ambayo inarudi kwenye akaunti yako ambayo unaweza tena kununua mafuta. Yes, kwa hiyo mimi namshauri tu mteja ambaye anatusikiliza au mwana Crown ambaye anasikiliza, yeye a download Puma Pris. Tanzania nzima inapatikana na inatumika, na kwa wale ambao wana safari za masafa, hata unaoenda Zambia, ukienda Zambia unaweza ukascan pia Puma Pris, ukienda wapi, yani kwa hiyo tumejikita kwenye network nzima, tumejipambanua.
Mmejipambanua kwa kifupi. Hey, jamani Lilian, hongereni sana. Mimi mpaka nimetamani kama niombe kubadilishiwa majukumu, labda niwe dereva kwa kiwango fulani.
Uwe driver. Unataka kumpora Rama nafasi yake.
Basi nisiendeshe, lakini kija swala la kununua mafuta mimi ndo nitumwe kituo cha mafuta.
Wewe ndo wewe mnunua mafuta.
Yaani mimi ndo niwe mnunua mafuta bwana. Na kingine bwana, mimi nimeenda Shell ya vituo vya Puma mara kadhaa, mna huduma nzuri bwana.
Asante sana.
Lakini tu swali la kizushi ambalo pia nimesikia mitaani watu wanauliza bwana Lilian kwamba kienda pale unaambiwa hakuna matumizi ya simu, lakini pale kuna Shop Express pembeni
Okay, hilo pia ni lipa kwa simu, sawa.
na unaambiwa lipa kwa simu, scan
Sasa hiyo iko a bit complex, lakini pia ni swala la usalama. Sisi Puma Energy na swala la usalama ni kipaumbele kikubwa sana sana sana. Kuna debates nyingi na school of thoughts nyingi, lakini kwa ajili ya interest ya usalama huwa tunamshauri mteja asitumie simu.
simu.
Kuna videos ambazo pia nimeshawahi kuziona mtandaoni kwenye markets nyingine, unakuta for example mtu kama wa bodaboda tenki yake iko hapa mbele pale, anajaziwa mafuta hapo, ameshikilia simu. So wanasema kwamba kuna kwenye simu ile unavyokuwa simu inaingia kuna radiations. Yes, kuna mionzi, thank you.
Mionzi.
Kuna mionzi inakuwa inatoka. Kwa hiyo kwenye ile mionzi, kwa sababu ili moto utokee kunatakiwa kuwa kuna vitu vitatu. Kuwe kuna ile fuel, kuwe kuna oxygen na pia kuwe kuna kitu kinachowasha. Kwa hiyo unakuta sasa ile mionzi inaweza kawa kile kitu ambacho kinafanya mlipuko utokee. Na ukiangalia kitu kama petroli kina mlipuko mkubwa sana.
Aha. Mkubwa.
Kwa hiyo tunashauri kwamba wateja sasa wale wa bodaboda, mtu anakaa pale kwenye bodaboda anajaziwa mafuta, yupo kwenye simu, anaweza akapata inaweza ikatokea kwamba akapata ile hatarishi, kitu hatarishi kikatokea.
Sasa Lilian, nimekwenda pale na pikipiki yangu ama na gari yangu na nataka kujaza mafuta na nataka points zangu kwenye Puma Pris, manake lazima ni scan, sivyo?
Yes. Ehe, sasa inabidi utulie kwamba amalize kujaza, akimaliza ukafungiwa tenki lako, amerudisha mkonge kwenye pump, basi mnaendelea na mambo mengine.
Aha. Aha.
Yes, kwa sababu inawezekana ukiangalia sheria hii ya usalama hata kwenye magari siku hizi, sijui umepanda lini basi la mkoa
Ah, okay. Basi la mkoani.
au daladala.
Basi la mkoani nimepanda mwezi wa 4.
Okay, sawa. Mliingia kituoni? Most likely hamkuingia kwa sababu okay, basi la mkoa na mlishushwa.
Tuliingia pale Morogoro. Hapana.
Basi ya watu walitisha. So wakati ukiangalia for example basi la mkoani au hata daladala hawajazi mafuta wakiwa na abiria kwa sababu kuna sheria ya usalama hivyo kwamba wasifanye hivyo. So wenzetu kwa uelewa huko wamekuwa mkubwa, watu wa mabasi ya mkoani na daladala, wateja wanashushwa wanajaza mafuta. Kwa hiyo nadhani tukijiwezesha ni kitu ambacho tunaweza tukakifanya, tukakifikia, tukakiachieve. Yes.
Sawa sawa Lilian, asante sana kwa kuja na asante kwa ufafanuzi mzuri kuhusiana na Puma Pris. Kazi njema, karibu tena Crown.
Asante.
Hapa ni nyumbani. Mpiga picha ameniandikia message akasema,
Mtaniona mpaka mniambie basi imetosha.
Hapa ni nyumbani wakati wote.
mpiga picha ameniandikia message anauliza we ni modo?
Hapana, sio modo.
Anasema amependa sana rangi yako na
Kwa kweli
Asante sana.
umefanya makeup, anasema kidogo iko very natural, ndio maana anapiga picha nyingi.
natural sana.
Na amekaa hapa anasema anasubiri nyingine.
Ametisha sana. Asante sana. Haya ni mambo ya Puma Energy haya.
Kumbe ukiwa Puma pale una glow pia eh?
Yaani mambo ni mengi sana. Yes.
Mpe kazi basi ya kuwa mpiga picha na yeye glow.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.